Mtazamaji, inaelekea saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Kwa wale ambao wanaojiunga sasa kupitia KTN Home, basi mtazamaji, tumekuwa na mjadala moja murwa kabisa kuhusiana na Kivumbi 2017, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 hadi saa 5 za usiku. Maoni kupitia wanahabari wenzangu wameweza kupokea maoni hayo, na hivi sasa tunavyozungumza tutawasiliana na baadhi yao kidogo tu, watatuelezea kinachoendelea. Lakini kwanza kabisa mtazamaji, wacha ni kuarifu na habari kuu ambazo tumezipa kipaumbele siku hii ya leo kupitia vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta aidhinishwa na tume ya IEBC kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti. Ndio wawaniaji wanane walioidhinishwa kuwania urais, huku wengine wakiachwa nje baada ya mchujo wa IEBC. Na tutakueleza hisia za jamii ya Wamakonde ambao watashiriki uchaguzi kwa mara ya kwanza nchini. Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili za KTN Leo. Jina langu ni Ali Manzu. Ni rasmi kwamba wawaniaji wanane wa nafasi ya urais watakuwa debeni Agosti 8. Haya yakiwa matokeo ya mahojiano ya ukaguzi wa stakabadhi za jumla ya wawaniaji 18 ambao walionyesha ari ya kutaka nafasi ya urais. Waliokubaliwa leo ni wawaniaji huru Joe Nyaga na Japhet Kaluyu, Cyrus Jirongo wa UDP na Rais Uhuru Kenyatta wa Jubilee. Wengine kama vile Nazlin Omar Rajput, Justus Juma na Erastus Masira hawakuweza kuidhinishwa.
On behalf of my running mate, Moses Marango, and myself, and the many millions of supporters out there who will be voting for me, I'm delighted that finally we have a certificate from the IEBC which allows us to proceed with the campaign.
We actually need to give this country back to its owners, the Kenyan people. We need every single Kenyan to participate in the development of his country. We need inclusivity. We need to ensure that Kenyans feel they own their country. Actually, the most important resource this country has is its people. And its people at the moment, there are many issues that are affecting them. And the many friends we have worked with, I have not found anybody who convincingly has addressed the issue of sincerely handing back this country to its owners, who are the Kenyan people.
They have been in contempt of those court orders and continued to exclude me from the election process. As they were processing me here, they asked me which document I processed my ID with, and I gave them my registration with, and I gave them my passport. My name has been expunged from the Register of Voters of Kenya. This has to be malicious because as soon as the IEBC drive declared that we go and check our names, I verified my names and my names are present in the Register of Voters. They could not believe it. So I showed them my voter card.
Baadhi ya viongozi wa muungano wa NASA hii leo waliendeleza kampeni zao maeneo ya Siaya ambako wamesema wameweka mikakati ya kutosha katika kuhakikisha wanatoa uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza baada ya kuidhinishwa kwa Seneta James Orengo kuidhinishwa kuwania nafasi ya useneta, viongozi hao wakiongozwa na naibu kinara wa chama cha ODM na gavana wa Mombasa Hassan Joho pia wamesema kuwa watahakikisha wanasimamia vilivyo kura zao wakati wa uchaguzi.
Sasa hii serikali lazima itoke, hakuna dawa ingine. Na mambo ya kuiba kura safari hii hata wasijaribu, wasifanye nini? Kwa sababu wakiiba kura safari hii tumeshatangaza ya kwamba sisi hatuendi Supreme Court. Iko mtu anataka kwenda Supreme Court hapa?
Kwingineko, seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi ameidhinishwa na tume ya uchaguzi ya kuwania usenete katika kaunti ya Baringo, huku akikosoa utovu wa usalama katika maeneo ya kaunti hiyo. Akizungumza baada ya kukabidhiwa cheti chake na maafisa wa IEBC mjini Kabarnet, Seneta Moi amewataka wakazi wa eneo hilo kuwachagua viongozi wenye maono.
Awali seneta huyo aliwasili kwa makaribisho ya kifalme na msafara wa zaidi ya magari 50 na mamia ya pikipiki. Baadaye aliandaa mkutano ambao ulihudhuriwa miongoni mwa wengine viongozi kutoka kaunti ya Baringo.
Tumeamua hapa kwamba tutaombea kura na tutapigia kura Uhuru Muigai Kenyatta.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeendelea kuwaidhinisha wagombea katika maeneo mbalimbali nchini. Miongoni mwa walioidhinishwa ni wawaniaji wa nafasi ya useneta kwenye kaunti ya Busia, Elgeyo Marakwet na Kirinyaga, kama anavyoarifu mwanahabari Shadrack Miti.
Mwaniaji wa useneta katika kaunti ya Kirinyaga Charles Kibiru amesema lengo lake kuu litakuwa kukuza umoja na utangamano miongoni mwa watu wa Kirinyaga iwapo atachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Akizungumza baada ya kuidhinishwa na tume ya IEBC kuwania akiwa mgombea huru, Kibiru alisema yupo tayari kupambana na wapinzani wake wanaojidai kuwa maarufu na mibabe wa siasa za Kirinyaga na kuwaonya kwamba atawatia katika skuli ya siasa kwa kuwarambisha sakafu.
The role of a senator to me need to be expounded, or whoever sits on that, whoever gets that seat, need to expand it to get to not only be playing the role of oversight, but to also be able to unify leaders, so that we as leaders, we can be able to harness the resources that we have in this county.
Kibiru ana kibarua cha kumng'atua seneta wa sasa Daniel Karaba na mwaniaji mwingine kupitia tikiti ya NARC Kenya Dishon Kirima. Na katika kaunti ya Isiolo, wawaniaji watano wa useneta wamekwisha pata idhini ya kushiriki kinyang'anyiro cha Agosti 8. Walioidhinishwa ni mwaniaji wa binafsi Hussein Golicha na mwenzake wa Jubilee Mohamed Liban.
Today is the happiest day in my life. I have never participated in election before. And most people know me as a potential candidate, but I have remained only at that position. But today I have got a clearance from IEBC to contest as a senator. I am excited.
I'm very, very, very delighted for today's exercise. I think I'm the person who actually the shortest time because all the documents and everything which are submitted are in order, and the certificate is now with me. I like to appreciate the IEBC for the good work.
Wengine walioidhinishwa ni seneta maalum Fatuma Dulo wa Party for Development and Reforms PDR, Ken Mutuma wa Empowerment and Liberation Party na Mol Huka wa chama cha PNU. Na huko Nyeri, mbunge wa zamani wa Mathira Ephraim Maina ameidhinishwa kugombea useneta wa kaunti ya Nyeri. Na katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, seneta wa sasa Kipchumba Murkomen anatarajia kukitetea kiti chake kupitia Jubilee. Hii ni baada yake kuidhinishwa na IEBC. Hata hivyo, Murkomen atakuwa na kibarua kigumu dhidi ya aliyekuwa Inspector General wa Polisi David Kimaiyo wa KANU. Hatimaye katika kaunti ya Busia, seneta sasa Amos Wako wa ODM amepata idhini ya kukitetea kiti hicho. Shadrack Miti, KTN Leo.
Unaendelea kutazama kipindi ama taarifa za KTN Leo mtazamaji. Kwenye KTN News tulikuwa na makala maalum ya Kivumbi 2017 ambapo tunaangazia maandalizi, wa Kenya wamejiandaa vipi na kura ambazo zinazotarajiwa tarehe 8 mwezi wa Agosti. Hivi sasa basi, moja kwa moja hebu tuwasiliane na mwanahabari mwenzangu ambaye amekuwa akikusanya maoni ya Wakenya katikati mwa jiji la Nairobi, Lofty Matambo. Kwa uchache tu tuelezee kunaendelea nini hivi sasa, kura imefikia wapi pia?
Naam, shukran sana Barobaro Ali Manzu kutoka studioni. Bila shaka kama unavyoona, iwapo mtazamaji ndo unajiunga nasi, ni kituo hiki cha Kivumbi 2017 peke yake ambacho kimeidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kufanya uchaguzi huu siku ya leo. Natumai unaona ni masuala tu ambayo unafaa kuyazingatia wewe kama mpigaji kura. Angalia hapa katika sanduku lina rangi ya mtazamaji, wapo ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, ni wale ambao wanapigia kura elimu. Alafu hapa katika sanduku hili la rangi ya manjano Ni wale ambao wanapigia kura integrity, kimombo, Kiswahili ni maadili, na kuna wale katika rangi hii ya waridi, ukipenda pinki, hawa wanapigia kura tribe, kimombo, Kiswahili ni kabila, na vile vile kuna wale ambao wanasema ngwenje ndo mambo yote, kijani kibichi. Shukran sana. Kuna huyu bwana hapa nimemkamata, manake tukiangalia iwapo wasaidizi wangu Dennis ambao ndo wasimamizi wa kura hizi, tunaweza kumwonyesha labda mtazamaji angalie kwa sasa ni kigezo kipi kinaongoza. Hebu waonyeshe tu hapo. Nafikiri kwa sasa kura zinazoongoza hapa ni maadili. Mwingine akaniambia kwamba hawa hawako true, kimombo ndo hicho. Kura zinaendelea kupigwa pale, lakini nitamshika huyu bwana. Asante, nafikiri washaona. Kabla ya kuregesha kwako, aha, uhondo utakuwa unaendelea zaidi hapa. Huyu bwana nimemshika, amevaa busweta ya kijani kibichi na vile vile amechukua kura ya kijani kibichi, anasema bila pesa hapigi kura. Hebu shika kura yako. Unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Kevin Wechuli.
Kevin, unapigia kura hapa Nairobi, umeniambia.
Nimesema pesa ndio kila kitu hapa.
Kabla upige hii kura yako, manake iko mkononi, kuna Evans Kidero na vile vile kuna Sonko hapo ambao ni magavana. Hivyo nataka kuniambia kuna kupa pesa ndio umechagua hii kura hapa kati yao?
Kama yani kila mtu mwenye pesa waenda huko. Yeah.
Haya, nitarudi kwako tuzungumze zaidi. Mtazamaji, kura hizi tutazihesabu mwendo wa saa 1:30 tuweze kujua mbivu na mbichi, lakini wacha niregeshe studioni kwanza tupate habari zaidi.
Naam, asante sana mtazamaji. Kumbuka kipindi hicho kilianza kupitia stesheni ya KTN News ambayo mwendo wa saa 12 hivi na sasa kitaendelea mpaka mwendo wa saa 5 baada ya taarifa hizi, yani kitakuwa ni chenye kuendelea. Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Hata hivyo mtazamaji, na pumua kidogo tu, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.